Napenda kuchukua fursa hii kukushirikisha neno zuri linalopatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 31, na Biblia inasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao atawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Ndugu yangu, ninataka kuzungumza na wewe habari za Mungu ambazo zitakujenga na zitakusaidia katika maisha yako. Wanafunzi wa Yesu walimfuata wakamuuliza, tueleze ni dalili gani ya kuja kwa Yesu mara ya pili duniani? Na Yesu akawaambia dalili nyingi tu ambazo ni dalili za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Yesu akawaambia, angalieni mtu yeyote asije akawadanganya. Jamani, hizi ni siku za mwisho, ni siku zilizotabiriwa na mitume na manabii ya kwamba ni siku za hatari, watu watakuwa wenye kuchanganyikiwa. Biblia inazungumzia habari za makristo wa uongo kwamba watajitokeza makristo wa uongo, na kweli mpaka sasa ukienda mataifa mbalimbali kuna watu wanajiita Kristo. Hii yote ni dalili ya Yesu kuja mara ya pili duniani kulinyakua kanisa. Ukienda sehemu fulani Mwanza, kuna mtu mmoja anajiita Mungu chini ya jua. Hili ni tatizo kubwa sana, mwanadamu kujiita Mungu chini ya jua, hiyo ni shida. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Myaonapo hayo, tambueni mwana wa Adamu yu karibu milangoni kuja kuichukua kanisa. Dalili zingine anazungumza Yesu kuhusiana na uwepo wa manabii wengi wa uongo. Nyakati za sasa ni siku za mwisho, manabii wa uongo wamekuwa wengi. Ukienda nchi zote duniani manabii wa uongo wapo. Jamani, hii ni moja ya dalili ya Yesu kuja kulinyakua kanisa lake. Manabii hawahubiri habari za Yesu, hawahubiri. Yaani leo hii eti mtu ni nabii, jina lake ndiyo kubwa sana kuliko jina la Yesu. Mapicha yote ya kanisani yamejaa jina lake, yaani hakuna hata jina la Yesu. Yaani mahubiri yote anataja majina yake. Yesu ni mzee wa nini? Yesu ni kiboko ya watu gani? Kiboko ya majini. Yaani wewe mwanadamu uwe kiboko ya majini tangu lini na tangu wapi? Wewe mwanadamu uwe kiboko ya wachawi? Hilo haliwezekani. Kiboko ya majini, kiboko ya wachawi ni Yesu peke yake. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Unapoona mtumishi yoyote anajipa jina lililobeba utukufu wa Mungu, jua kabisa hizi ni siku za mwisho. Na ukienda ukazunguka maeneo mbalimbali, utaona ndio mgogoro mkubwa unaoendelea hapa duniani. Watu wanauza, wanafanya biashara ya kiroho, wanauza mafuta ya upako, wanauza maji ya upako, wanauza vitambaa vya upako. Imekuwa ndiyo biashara. Maji mtu anunua 500 Kariakoo, yeye anauza shilingi 50,000, yeye anauza shilingi 10,000, anafanya biashara, wanauza udongo. Hizi ni siku za mwisho. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenifuatilia mahubiri haya, nataka nikwambie hizi ni siku za mwisho na watu wengi watadanganywa. Biblia inasema watadanganya hata yamkini walio wateule. Kwa hiyo hata watu waliookoka watajikuta nao wameingia katika mtego huu. Unapoyaona hayo, tambua hizi ni siku za mwisho. Mungu analiandaa kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Kwa hizi ni sifa zote ambazo Yesu alizungumza kwamba nao watawadanganya wengi. Yaani leo imekuwa ni hatari tukihubiri injili kama hizi, kwa kweli hupati watu wa kuja kusikiliza. Lakini ukipata nafasi ya kutabiri tabiri tu, yani watabiri leo wamekuwa ni wengi, na hiyo pia ni moja ya sifa za siku za mwisho. Eti mtu anatabiri halafu kuna watu pembeni eti wanamshabikia, wanasema prophesy, tabiri, tabiri baba, prophesy. Huo ni uongo mkubwa sana. Unabii hauji kwa kupewa munkari na watu, hauji kwa kupewa ari na watu. Unabii analeta Roho Mtakatifu mwenyewe, tena kwa sana dakika ambayo we hujataka. Kwa hiyo sifa za mtu ambaye anaweza kuwa nabii wa kweli, naweza nikakupa sifa zake. Kwanza ni mtu ambaye anamtii Mungu sana, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa matakwa ya Mungu, sio matakwa yake binafsi. Na jambo la tatu, manabii ni watu ambao wanachukia dhambi kwa kiwango kikubwa sana. Huwezi kumkuta nabii anamtabiria mtu mambo mema wakati yule mtu ana sifa za kwenda jehanamu. Yaani leo anakuja msanii wa kizazi kipya, amevaa nusu uchi na unaona kabisa hali yake anahitaji ukombozi ndani ya nafsi yake. Unamwambia wewe endelea kuimba, Mungu atakutokea kwenye kuimba, utafika mbali. Hizo zote ni dalili za siku za mwisho. Manabii wa zamani, ukikutana nabii unatetemeka.
Unasema Mungu wangu imekuwaje? Kuna nini leo nyumbani kwangu? Macho ya nabii yanaona janga kubwa sana atakalokupata baada ya wewe kutenda dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuwa katika kipindi kigumu, na sisi tunaohubiri injili ya kweli tuna wakati mgumu, kwa sababu watu wengi wamekimbilia kwenye mafunuo ya uongo. Hizi ni sifa za siku za mwisho. Biblia imesema maasi yataongezeka juu ya nchi. Dunia imejaa maasi. Ukienda nchi za watu, mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke, watu wanazini na wanyama, watu wanaoa wanyama, ndoa zinafungwa makanisani, nchi mbalimbali. Hii ni dalili ya siku za mwisho. Maasi yameongezeka juu ya uso wa nchi. Watu wanabaka bibi zao, watu wanauana, vitu vya kutisha, miziki ya ajabu inaongezeka, uchafu unaongezeka duniani. Maasi, maovu imekuwa sio kitu tena cha kushangaza, imekuwa ni kitu cha kufurahisha. Watu wanaimba nyimbo wakiwa uchi, zinapigwa kabisa dunia nzima, na dunia inasherehekea, dunia inafurahia. Watu wastaarabu unavyowaona wanatembea, lakini wanapenda mambo ya ajabu. Hii inatisha sana. Hizi ni dalili za siku za mwisho, na hizi ni siku za mwisho zilizotabiriwa na mitume na manabii ya kwamba kutakuwako nyakati za hatari, magonjwa ya kutisha kama vile korona. Umeona korona ilivyoua watu dunia nzima. Tumenawa mikono kwa sabuni na tumevaa maski au barakoa. Hii yote ni dalili Mungu anawaonyesha. Hizi ni dalili za siku za mwisho, na magonjwa yataibuka mengi sana. Zaidi ya hayo, mafua ya nguruwe yataibuka mengi mengi mengi, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Na Biblia imezungumzia upendo wa wengi utapoa. Ndani ya ndugu upendo wa wengi utapoa. Wanasiasa upendo utapoa. Kwenye familia upendo utapoa. Ndio maana michepuko ni mingi leo. Mtu ana mke wake lakini ana wanawake wengine na anafunga ndoa za siri siri huko. Watu unakuta ni mwanamke ana mume wake lakini bado na michepuko mingi. Leo kuna mambo ya Serengeti Boys wanaita watu hivyo. Yani imekuwepo mambo ya mishangazi watu wanaita hivyo. Dunia imebadilika sana. Dunia imechafuka. Dunia imeoza, dunia imechanganyikiwa. Hizi ni siku za mwisho. Jambo linapo hayo, tambueni mwana wa Adamu yu karibu, yu milangoni, anakuja kulinyakua kanisa. Na Biblia imezungumza ya kwamba kutakuwa na matetesi ya vita nchi mbalimbali. Masuala ya vita na matetesi ni mambo ya kawaida, yalishatabiriwa kwenye mitume na manabii, kwenye maandiko matakatifu. Unaposikia habari za watu wengi kujikwaa na watu wengi kusalitiana na watu wengi wakajikwaa kiroho, hizi ni nyakati ambazo walokole wengi pia wameacha njia zao, wamefuata njia zisizostahili. Watu kwa ajili ya fedha wanajiunga kwenye vitu vya ajabu. Hizi ni siku za mwisho, ndugu yangu. Wewe msikilizaji, nataka nikwambie neno moja. Mungu anakupenda sana, anatamani uwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa Yesu atakapokuja siku ile na mwaliko wa malaika watakatifu. Sikiliza nikwambie, atanyakua watakatifu tu. Ndugu yangu, rekebisha njia zako. Mungu anataka kuchukua watu na kuwapeleka katika uzima milele, lakini wawe watu ambao wameokoka na kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo na wanaishi maisha matakatifu. Ndugu yangu, kuna ni kitu kingine Yesu anazungumza, anasema injili itahubiriwa katika viumbe vyote, katika mataifa yote. Injili itahubiriwa. Ukisoma mstari wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa. Kwa injili itahubiriwa maeneo mbalimbali, kwenye mitandao, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Injili itahubiriwa kwenye mataifa ya China, wapi, kila sehemu injili itahubiriwa, ili asiwepo hata mtu wa kusema sikuisikia injili. Siku ile parapanda inalia, parapanda itakapolia, watanyakuliwa watakatifu, wale watu waliookoka. Hatutawatangulia wale waliokufa kwanza. Wale waliokufa katika Bwana, Biblia inasema watanyakuliwa, watafufuliwa kwanza, na baada ya kufufuliwa na sisi tulio hai tutabadilika, halafu kwa ghafla tutaanza kupaa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Ndugu yangu, tukio hilo litatokea mara moja tu na halitajirudia tena duniani. Watu watalia na kuomboleza, hautaweza kuokoka tena. Leo hii neema ya Mungu ipo, neema itatoeshwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Hapatakuwa na neema ya Mungu tena. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa haipo. Biblia zitakuwa hazina nguvu. Yaani itakuwa ni hatari. Watu watakimbia milimani kwa ajili ya kuokoka. Watu wataenda makanisani kutubu. Mungu hatasikia toba zao. Hiki ni kipindi ambacho unaweza kuokoka. Hiki ni kipindi ambacho unaweza ukatubu. Hiki ni kipindi ambacho unaweza kujitakasa. Baada ya wakati huu hapatakuwa tena na wakati wa kutubu. Ndugu yangu unayenisikiliza, naomba nikushauri kitu kimoja. Mpe Yesu maisha yako, badilisha mtazamo wa maisha yako, ili ile siku usije ukaachwa katika unyakuo.
Watu wataachwa katika unyakuo na itakuwa ni vichekesho sana. Kuna watu ni wachungaji wataachwa, kuna watu ni wahubiri wataachwa, kuna watu ni mitume na manabii wataachwa, kuna watu ni maaskofu wataachwa. Wataachwa kwa sababu ya matendo yao. Mungu haji kuchukua nafasi ya mtu katika kanisa, haji kuchukua wazee wa kanisa, haji kuchukua wachungaji, haji kuchukua mashemasi, haji kuchukua waimbaji. Mungu anakuja kuchukua watakatifu peke yake. Leo hii kazi ya Mungu imekuwa ni biashara. Ukimwita mwimbaji bila kukubaliana naye mamilioni ya pesa, haji kuimba. Hata ibada za Jumapili atakuja hapa ataimba, anataka 500,000, ataenda pale anaimba, anataka 500,000. Watu wanajichanganya sana, wanashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nataka nikwambie neno moja, utaikosa mbingu. Pamoja na kuimba kwako utaikosa mbingu. We mwimbaji, pamoja na kuimba sana utaikosa mbingu. We mchungaji, pamoja na uchungaji wako sana utaikosa mbingu. Wako wachungaji leo, badala ya kuhubiri neno la Mungu kila wakati, muda wote anasisitiza sadaka. Kila akisimama sadaka, kila akisimama zaka, kila akisimama sadaka, kila akisimama zaka. We mchungaji, huna mafundisho mengine? Huna mambo ya kuwajenga washirika wako? Ni zaka na sadaka peke yake? Wacha uongo. Usiposaidia watu wako wataikosa mbingu. Watatoa sadaka lakini hawatakuwa na utii mbele za Mungu aliye hai. Wanasiasa mnaonisikiliza, wabunge mnaonisikiliza, mawaziri mnaonisikiliza, marais mnaonisikiliza, msipookoka na kurekebisha maisha yenu, mkatembea katika haki, mkaishika iliyo haki, mkaacha kunyanyasa wananchi, mkamshika Mungu kweli kweli, siku ile itakuwa ni siku ya aibu kwenu. Mtabaki na viti vyenu, mbingu mtaikosa. Mtabaki na vyeo vyenu, mbingu mtaikosa. Nyie wacheza mpira, na neno la kuzungumza na nyinyi wacheza mpira mbalimbali, kama hamtamshika Mungu, mkajitahidi kutafuta ufalme wa Mungu, mtakosa uzima milele, mtabaki na mipira yenu, mtabaki na klabu zenu, mtabaki na jezi zenu. Nyinyi maaskari, nyinyi wanajeshi, nyinyi polisi, naomba mnisikize neno moja. Yesu anawapenda sana. Kazi mnayoifanya ni njema sana, ni nzuri sana, lakini mnahitaji kuokoka. Mpeni Yesu maisha yenu. Parapanda atakapolia, nanyi muwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa. Nazungumza na nyinyi wakurugenzi, nazungumza na nyinyi wakuu wa wilaya. Mpeni Yesu maisha yenu. Pamoja na ukurugenzi uliopewa, heshima ambayo Mungu amekupa wewe mkuu wa wilaya, wewe mkurugenzi, mpe Yesu pia maisha yako. Siku ile Mungu hataangalia cheo alichonacho mtu. Mungu atachukua wale watakatifu tu, wale ndio atakaowachukua. Nichukue fursa hii kuzungumza nawe neno moja. Neno hili lina kufaa sana. Mtu yeyote unayesikiza neno hili, hata kama uko gerezani, hata kama uko sijui wapi, Yesu anakupenda, anatamani katika mwaliko wa siku ile na parapanda uwe miongoni mwa watu watakaomlaki Bwana Yesu mawinguni. Sisi tuliookoka tumejiandaa. Biblia inasema heri watakatifu. Sisi tupo duniani tunajitakasa. Watakatifu wazidi kujitakasa, wachafu wazidi kufanya uchafu. Tunashauriwa kujitakasa sana. Kila ukikaa jichunguze nafsini mwako, ni lipi ambalo umemkosea Mungu katika usemi, katika mwenendo na katika tabia. Ikiwa kuna kitu hakiko sawa, mwambie Mungu akutakase na ishi maisha yanayompendeza Bwana. Yesu atachukua wachache wa kurithi ufalme wa Mungu. Angalia neno Mungu linavyozungumza, malaika watachukua wateule wote katika pande kuu nne zote za dunia, watakatifu walioko Kigoma, Kasulu, watakatifu walioko Mpanda, watakatifu walioko Dar es Salaam, watakatifu walioko China, watakatifu walioko India, watakatifu walioko Marekani, pande zote za dunia watakatifu ndio watakaonyakuliwa. Ndugu yangu, nina swali kwako. Je, utakuwa wapi siku ile? Utapata nafasi ya kuingia mbinguni? Utapata nafasi ya kunyakuliwa? Au utaishia kuwepo duniani? Ndugu yangu, maisha ya mbinguni ni maisha mazuri sana, maisha yenye furaha, maisha yenye shangwe. Watu watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya bia, kwa sababu ya sigara. Jamani, mtu anashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya Keivanti. Keivanti ikuzuie kwenda mbinguni? Wewe sigara ikuzuie kwenda mbinguni? Wewe uasherati ukuzuie kwenda mbinguni? Ni jambo la kusikitisha sana. Amua leo kumkimbilia Yesu, amua leo kuishi maisha matakatifu, na Mungu anakupenda sana. Wako wanaoimba wimbo wa parapanda italia parapanda, parapanda ile watakaoisikia ni wale watakatifu peke yao. Endelea kutufuatilia katika Facebook, katika Instagram, katika YouTube na katika TikTok. Utakutana na mafundisho mengi yenye nguvu za Mungu yatakayokubariki na kukuinua. Hii ni saa yako ya kuitumia mitandao katika kumjua Mungu kuliko kuyafahamu mambo mengine ya dunia yasiyokusaidia katika roho. Kumbuka, roho inakula na mwili unakula. Mwili ukila, roho inahitaji kula. Karibu ili uweze kujifunza neno la Mungu, na Bwana Mungu akubariki.
Bariki sana.